Vijana walikuwa na utulivu wa hali ya juu, wamewasikiliza wagombea wao ambao ninaamini mpaka sasa mchakato unaoendelea ni zoezi la uhesabaji wa kura, na mara baada msimamizi mkuu akimaliza, basi matokeo yatatangazwa na tunategemea kupata mwenyekiti ambaye atatuvusha kwa mwaka mmoja na miezi kadhaa iliyobakia. Ninaamini Nyamagana ni njema na atakaye aje. Asanteni sana.
BMG PamojaDaima.
Idadi ya kura zote zilikuwa kura 357. Kura 357. Idadi ya kura zilizoharibika ni kura 2. Zilizoharibika ni kura. Idadi ya kura halali ni kura 355. Ndugu Hasani Hussein Mambosasa amepata kura 29. Kisari Sud Simba amepata kura 79. Ndugu Boniface Zefania Boniface amepata kura 247.
Niwaahidi nitakuwa mchapakazi, nitafanya kazi kwa ajili yenu. Wakati natafuta kura, kuna mambo mengi niliyazungumza na niliyaahidi, na Mheshimiwa Katibu baadhi umeyazungumzia. Nilisema tukimaliza nitakuja tena kwenye makata kuwashukuru. Nitakuwa pamoja na nyinyi, sitakwenda kuwa mwenyekiti wa visasi. Ninataka tuwe na umoja wa vijana wenye umoja kama tulivyo sisi. Lakini ninajua ziko changamoto za kwenye matawi kama alivyosema Mheshimiwa Katibu, ambazo lazima tuzishughulikie kwa haraka, na mimi nimekutana nazo. Ziko sehemu unakwenda unakuta uongozi kwenye tawi haupo kabisa, lakini mwisho wa siku hakuna vikao, hakuna chochote kinachofanyika kuhakikisha kwamba tunakuwa na uongozi na jumuiya inaendelea kuwa hai. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu wajumbe. Mimi nitakuja, yako mengi niliyoahidi, nipatieni muda nitayafanyia kazi.
Boni mimi ni rafiki yangu na Boni mimi sio mpinzani wangu, isipokuwa tu wapiga kura ndio walikuwa wanatufanya tuwe wapinzani. Boni mimi ni mjumbe kamati tekelezaji. Chochote kinachoenda kufanyika ni lazima ikae kamati tekelezaji. Uwe msikivu, uendelee kujifunza, maana yake ikiwa ni mara ya kwanza tutafanya kazi.
Ndugu wajumbe, ahidi mbele yenu kutoa ushirikiano wangu wa dhati kwa mwenyekiti ambaye kapatikana.
Mwaka 2017 tulipata mwenyekiti wetu, lakini kwa bahati mbaya mwaka jana tarehe 6 ya mwezi wa 8 ndugu yetu Philip Magoli alifariki. Kwa hiyo kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni ya Umoja wa Vijana inatutaka tujaze nafasi mara baada ya siku 90 kupita. Na toka amefariki siku 90 zimepita na tayari chama kimetoa maelekezo. Kwa hiyo tulianza mchakato huu wa kutoa fomu na urejeshaji wake wa fomu kwa muda wa siku 4. Jumla ya vijana wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu walijitokeza vijana 29, lakini miongoni mwao ni vijana 25 pekee waliorejesha. Kwa mara baada ya urejeshaji, vikao vya uteuzi na mapendekezo vikaendelea. Kilianza kikao cha kwanza, kikao cha kamati ya utekelezaji ngazi ya wilaya, tulitoa mapendekezo yetu. Baadaye tukapeleka ngazi ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya, na baadaye ikaenda mkoani. Wenzetu wa mkoa wakaendelea mapendekezo mpaka juzi kikao cha halmashauri kuu ya mkoa kiongozwa na mwenyekiti wetu Anthony Diallo kikarejesha majina matatu. Mgombea wa kwanza anaitwa Boniface Zefania Boniface, na wa pili anaitwa Hassan Hussein Mambosasa, na watatu ni Kisali Sudi Simba. Kipekee namshukuru kwanza Mungu na wajumbe wa mkutano mkuu huu maalum kutoka kata zote 18 kwa kujitokeza kuitikia wito wa kuja kutimiza haki yao ya kimsingi na takwa la kikatiba na kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Jumla ya vijana 357 wamehudhuria. Jumla ya akidi ambayo ilikuwa inatakiwa ni vijana 405.
BMG PamojaDaima.